Kabla ya kukamilika kwa kikao cha leo katika mahakama ya upeo, majaji wa mahakama hiyo waliwauliza mawakili wa walalamishi maswali kadhaa wanayotaka ufafanuzi kuhusu hoja walizoziwasilisha mahakamani. Mawakili hao watatoa majibu yao siku ya Ijumaa baada ya watuhumiwa kujibu madai ya walalamishi hapo kesho. Hebu tusikilize yaliyoulizwa na majaji hao jioni hii.
I still want to understand at what point the Commission ceased to function as a corporate entity. Is it when the 27 constituencies were not announced? Or is it when, I am really trying to understand that, because we saw them announce regularly the results at the plenary in Bomas.
And what happens when a voter goes to vote, they get 6 ballots. So it's 6 ballots into 6 ballot boxes. What we have then is 6 different elections, but on the same day. So if your argument is voter repression, then is the voter repression only to the presidential election? Or is that an argument that can be used by an MCA in Kakamega County?
We are having this Form 34A. The original, which is filled, leaves the polling station to go to the National Tallying Center by road, let's say, for ease of understanding. Its image leaves to go to the same destination, but this time by air. Somewhere along the line, in mid-air, the image is captured. And then all sorts of things are done before it is re-uploaded, which means, therefore, if you go to that captured image, which has been re-uploaded, you will find different content from what it had at the polling station. So to determine whether that has actually taken place, you would have to go now to the tallying center and locate that one that left by road and compare.
What role did violence play at Bomas? Because we have the evidence of the chairman that I couldn't do this because I was attacked, Guliye was attacked, we couldn't announce 27 polling station results, constituency results. What role did violence play at Bomas? I think you need to explain that as the commission. Which
Mtazamaji, kama nilivyokuarifu, maswali hayo yanatarajiwa kujibiwa siku ya Ijumaa baada ya upande wa pili wa walalamishi katika kesi ama wale ambao wanapinga kesi ambao wanaunga mkono kesi hiyo watazungumza hapo kesho kuanzia mwendo wa saa 3 asubuhi. Tunatarajiwa kwa upande ule mwingine ambao unahusisha Rais mteule William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua, mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati na tume yenyewe ya IEBC pamoja na makamishna wawili itakuwa inajibu madai ya walalamishi hapo kesho kuanzia saa 3.